Ulikuwa mchezo mgumu, lakini kwamba kwanza sisi kama wachezaji tulijipanga kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Pia tuwashukuru mashabiki zetu wamejitokeza kwa wingi, pia wametupa support ya hali ya juu kuanzia mchezo unaanza mpaka mchezo unafikia mwisho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tayari huu mchezo wa kwanza ushapita. Kwa hiyo tunafocus katika mchezo wa pili ili kuweza kupata matokeo mazuri kule kwao na kuweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Mmepoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. Unadhani tatizo lilikuwa wapi hususan katika safu ya ushambuliaji?
Nadhani ni umakini tu, labda mwanzo tulikuwa hatujakuwa watulivu ndio maana tukashindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili tukaweka utulivu ndio tumeweza kuzitumia nafasi.
Diki, imepata upinzani wa aina gani katika mechi ya leo na Marumo?
Marumo ni timu nzuri, wameleta upinzani mzuri na tumeona ubora wao, naamini hata walimu pia wameona. Kwa hiyo kikubwa tunaamini walimu wataleta plani kwa ajili ya kwenda kucheza huko kwao na kuweza kufanya vizuri.
Ipi siri ya ushindi mchezo wa leo? Kwa sababu watu wengi walikuja wakiwa na matokeo yao mfukoni, lakini wachezaji mmeweza na mmewapatia ushindi ambao walikuwa wakihitaji Young Africa.
Siri ya ushindi ni kusikiliza maelekezo ya walimu na kufuata vile ambavyo wao wanataka, na pia sisi kama wachezaji kuyapokea na kuyaweza kuyafanyia kwa 100%, lakini pia support ya mashabiki zetu imetupa nguvu na hali, ndio maana tumeweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Ni kweli kwamba mlikuwa mnacheza na pressure kwa sababu ni nusu finali yenu ya kwanza katika historia hapa Tanzania?
Kwa sisi wachezaji uwanjani pressure inakuwa sio hivyo, kwa sababu mechi ikishaanza bwana, kila kitu tunaacha nje na tuna focus katika mchezo. Kwa hiyo ilikuwa haina pressure hivyo, lakini sisi kama wachezaji tulielewana, tukaweka utulivu, ndio tumeweza kupata matokeo mazuri.
Nimekaa na baadhi ya mashabiki wakazungumza, wamekubali kile ambacho rais wa Yanga amekiongoza kwa kuongezea wewe mkataba kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Hii inakupa kitu gani? Kwa sababu wameamini na wameweza kuongezea mkataba.
Ni heshima kwangu, pia ni furaha kwa sababu mimi ni kijana mdogo na ukiangalia ukubwa wa timu ya Yanga alafu wanakaa wanafikiria kwamba kunaweza kuniongeza mkataba ni sio kitu kidogo kwangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawaahidi kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo nimeshafanya.
Diki, mlivyokuwa mnaisikia Marumo Gallants na namna mlivyokutana nayo kwenye pichi hii leo, kuna utofauti ambao mmeuona?
Mimi sidhani kama kuna tofauti mkubwa kwa sababu nilisikia ni wazuri na nimeona pia ni wazuri katika mchezo.
Lipi la kuahidi mashabiki wa Young Africans katika mchezo wa marudiano?
Kikubwa ni kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwao.